Ukumbuke wakati huo mwenye amekalia kiti pale ni speaker, Na mwenye ameanza kuguzwa ni one of the key very close people wa gavana Wavinya.
Speaker.
So wakati tulikubaliana kwa kauli moja, na tulikuwa na Wiper, all the parties, the entire assembly walikuwa wamekasirishwa na huyo waziri. So tukawa na kikao ile tunaita General Oversight Committee. Sasa bunge yote, kamati zote zinakuja pamoja zikamwalika huyo Onesmus Kuyu. Kwa kweli alifika, na ndio nasema iko kwa YouTube. Kama ni propaganda, kama ni malice, tunaweza rifaa kwa hiyo YouTube. Akaja, tulikaa na yeye hapa kutoka saa 4 ya asubuhi mpaka nafikiri saa 12 ya jioni, na tulimuuliza maswali. Na mimi swali moja ambalo nilimuuliza na wenzangu na pia na ajajibu hata wa leo, kuna system wali outsource ya own source revenue collection yenye wanatumia watu wanalipa, yenye it is meant now to facilitate collection of revenue in this county. Alafu tulikuwa tunafikiri walinunua hiyo application. So tulikuwa tumeulizia kwa as one of our issues the cost of hiyo application. Alipokuja akasema wame outsource, wame hire as a service, sio kununua, na kuna makubaliano ya kuwa malipo ya hiyo service itakuwa on shared revenue ratio. A certain percentage of ile pesa inakusanywa na county, a certain percentage itakuwa inaenda kwa huyo service provider. Wewe kama ungekuwa waziri leo, unaweza kuwa uwezi kujua ile percentage inalipwa huyo service provider.
Haiwezekani.
A percentage which can be 30%, 20%, 10%. Na nika insist, nikamuuliza, mimi sikuulizi mambo ya amount. You may not be able to get, for example, 17% of 1.578 billion which was collected in the last financial year. Huwezi kuwa umebeba hizo figures zote kwa kichwa, lakini percentage you can be able to tell us huwa mnamlipa 17% ama 10%.
Sawa.
Hiyo so wakati aliona tumeanza kufinyilia na kufuatilia mambo ya pesa vile zinachukuliwa na transparency na accountability, ndio alianza kuanza vita sasa, kwa sababu speaker alikuwa anafikiria speaker ataketi pale amtetee na aanze kufunika hayo maovu.
Amtetee.
So speaker akasema hapana, mimi nimekaa kwa hicho kiti to preside over the assembly and I am going to do my work. Na yeye akaambiwa, kwa sababu anafikiria ni yeye, governor anafikiria ni yeye alimleta, alimweka kwa hicho kiti, sasa anaweza mtoa tu. So hiyo ni kufinyilia na ni kuua county assembly na ni kuua county ya Machakos.